Bwana, hii vita ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba imeshavuka viwango sasa. Unaambiwa sasa hivi wana battle kwenye mapati. Si mnakumbuka Alikiba na siku ya nne leo baada ya kuanza yale mapati yake na watoto wa Bongo Flava. Sasa picha linaanza, Alikiba aliposti akaandika mapati mfululu kama asemavyo bwana mdogo Quavo yanaendelea baadaye Element. And then Diamond Platnumz naye akakiwasha katika Insta story yake akaandika, na wakumbusha tu hiyo inayowatoa jasho kwa sasa ni namba moja hapo ni Enjoy Audio tu, haina interview wala mapati mfululu. Sijui unanielewa, sijui unanielewa. And then akamalizia kwa kusema kwamba ndo kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwenye njia. Nafikiri sasa hapo utakuwa umeelewa ni kwa namna gani wawili hawa wana battle. Diamond anakuwa na tabia za Kiswahili sana. So sasa hivi ana hela na nini, lakini amezaliwa Uswahilini, amekulia Uswahilini, kwa hiyo maisha yake yanaenda Kiswahili. So katika pati ya Alikiba watu walikuwa ni wengi sana mno, na Gigy Money naye pia aliweza kuhudhuria katika pati ya Alikiba. Of course tumezoea kumuona Gigy katika pati za Wasafi akiwa ni moja kati ya watu ambao wana participate sana kule, lakini this time tumeshangaa sana kumuona Gigy kwa Alikiba wakati huku Diamond ana party. So wakati Gigy Money yuko zake huku kwa King Kiba,
Kwenye jambo la mtu tu, tu, tu.
mapati yanaendelea, ikiwa jana ilitoka kuwa birthday ya Paula na waliweza kusherehekea pamoja huko katika yachi, na leo wanaendelea na party. Yani ni mwendo wa kupati. Mi I don't know kama wana hizi gharama inakuaje, lakini ninachoelewa mimi ni kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa promotion kupitia hizi party, kwa sababu wanavyofanya hizi party wana trend na nini. So Gigy ameenda kumpa shout out Alikiba na ameenda kumsupport ama kuwasupport ile crew nzima akiwemo Mario, nani ndugu yetu mpya Chino Wanaman na wengine kibao. So imekuwa ni ajabu kidogo kumuona Gigy kwa Alikiba wakati tumezoea kumuona kwa Diamond Platnumz. Ndo tuseme kwamba ameama timu ama inakuwaje? Lakini niwakumbushe juzi kati hapa baada ya Baba Levo kutibuana na Gigy, Gigy alirusha maneno mengi sana na mengine yalimlenga Diamond Platnumz moja kwa moja ambayo yalikuwa sio mazuri, na inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya Gigy kuweza kuhamia katika chama hili huko. At the same time tunamuona Nai ambaye alikuwa ni hasimu nambari moja sana wa Gigy huyu akiwa kwa Diamond Platnumz. Hii inamaanisha kwamba ile nafasi ambayo alikuwa anapenda sana kuikaa Gigy, leo bwana amekaa mrembo Nai, na Nai bwana alikuwa anahakikisha hatoki hapo kwa Diamond Platnumz hapo mbele, na hata ukiangalia katika hizi clip zake za video huku kwenye Instagram nyingi anaonekana akijichukua, lakini anahakikisha Diamond Platnumz anaonekana vizuri sana katika hizo clip zake. Na Nai bwana, na sidhani kama ni Nai peke yake, ni ndoto ya wasichana wengi sana hapa town kuweza kuwa karibu na Diamond, kumfikia Diamond kama hivyo, na sio Nai peke yake ambaye alikuwepo katika hii issue, walikuwepo wasichana wengi wengi tu. Kuna huyu hapa ambaye ni modo kutokea hapa Bongo, naye alikuwa anahakikisha anaipata picha nzuri sana akiwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini kuna huyo wa nyuma yake hapo, anaitwaga nani jamani, jina lake imenitoka kidogo, lakini na huyo dada naye katika party za Wasafi huwezi kumkosa, na uwaga anahakikisha anakaa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Lakini mimi ninachomkubali Diamond ni kwamba akiona watu akiona yani kuna pieces zinamshobokea ama washikaji wanajaribu kuwa naye karibu, waga ana show love, waga ana support, yani anaweza akaweka uso wake kwenye kamera ya simu yako ambayo unachukua video. So hii inaonyesha ni how humble Diamond yuko. So mwanadada hapa alienjoy sana kuona Diamond Platnumz anashiriki kikamilifu katika selfie zake, na party ilikuwa ni party si poa. Lakini pia mambo yaliyotokea ni mengi sana, yaani mno si kidogo, na warembo walikuwa ni wengi sana. Hii ilikuwa ni house party, yani Alikiba kule alikuwa anafanya zake party ambayo sijajua jina lake ni gani, lakini Diamond Platnumz hii hapa aliita house party, na warembo walikuwa ni wengi humo ndani, si kitoto. Na Nai aliweza kuingia kama ifuatavyo, kwa sababu Wasafi walihakikisha wanapata picha nzuri sana ya Nai akiingia pale katika hiyo house. Of course mimi sijui hata ni house gani ambayo iliweza kufanyika hii party. So hizi ni baadhi ya pisi ambazo zimepostiwa mpaka katika ukurasa wa Instagram wa Wasafi, na hii ni moja kati ya video ya Nai akiingia katika hiyo house ambayo kulikuwa kuna hiyo party ya house party. Of course mimi hapa nimekuonesha matukio ambayo yameweza kutokea, lakini Nai hakuwa peke yake, kuna mrembo mwingine huyo hapa. Hawa ni wale warembo ambao ni pisi kali za Instagram, nyinyi wote mnawafahamu, ndio maana wamepewa kipaumbele pia za kuweza kipaumbele cha kuchukuliwa video na kuwekwa katika ukurasa wa Instagram.
Wa Wasafi. Lakini pia tutaenda kuangalia jinsi ambavyo hiyo party ya Alikiba pamoja na mastaa wenzie ilibamba. Tuone jinsi pia ambavyo kuna pisi kule, kwa sababu mimi najua watu wengi sana wakiendaga katika mapati ama wakitazama parties kama hivi wanatamani sana kuona watu waliopendeza mule ndani, kuna vibe la kutosha. Sasa vibe la Diamond Platnumz ndo hilo.
Kwa tuitoe Januari tupeleke mpaka Disemba mwakani. Inategemea si mtu wake kwenye kutazama. Niwaambie tu kitu kimoja, niwashukuru sana sana kwa sababu as we are talking sasa hivi Enjoy, yani iko number 1 kwenye kila platform.
So Diamond Platnumz alipata fursa kuongea na tambo zake. Kama mnavyomjua, Diamond anapenda sana kujitamba. Diamond anapenda sana ule umwamba, na ndio maana hata aliweza kujiita hilo jina la Simba, kwa sababu si mnajua Simba ndo mnyama mkali. Kwa hiyo tambo za Diamond zilikuwa ni nyingi mno pale katika hiyo house party. Mambo yalikuwa ni mengi, na hapa ni Diamond Platnumz akielekea sasa katika hiyo house party. Afu hapendi sana kuvaa mashati. I don't know why. Hiyo ndo ngoma ambayo anasema kwamba iko namba 1 sasa hivi, na ni ngoma ambayo ili take place sana pale katika hiyo house party siku ya jana, na ni ngoma ambayo inafanywa promotion pia kwa namna hii hapa hii. Hii ngoma ndo ambayo amefanya na Jux, sio? Inaitwa Enjoy. Yes, yes. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kutua katika hiyo house kama hivi ambavyo unaweza kuona hapo, na hakutaka mambo sijui ya kuendeshwa nini, aka alishika zake ndinga yake akaisukuma ndinga yeye mwenyewe mpaka katika hiyo party. Nyuma kukiwa kuna Haji Manara, sijui alijificha wapi, hatumuoni katika clip sana, lakini pia Mr Nan Jux naye pia aliweza kushiriki kikamilifu kabisa, kwa sababu naye ni mmoja kati ya wahusika katika hii ngoma ya Diamond. Okay, ngoma of course inazungumzia sana sana masuala ya hela na nini. Kwa hiyo watu wanaotafuta hela walienda kuenjoy hiyo siku. So wewe unafanya kazi kila siku afu unakuwa huenjoy, inakuwa so poa. Hii ngoma ni ya Jux, lakini Jux amemshirikisha Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi ni namba 1 on trending. Ndani ya siku mbili ina views 1,100,000.
Kiuno chake Abi mwenye kiuno chake Abi mwenye hiki ni kiuno cha kishua.
Sawa, Abi naye alikuwepo na alikuwa anaimbiwa pale nini, akatema uno, watu wakawa wanashangaa, jamani, huyu si alikuwa anaimba gospel huyu, leo imekuwaje tena ameswitch? Jamani, kila mmoja anafanya maamuzi yake anapofikisha miaka 18, au sio? Na Abi tayari ameshavuka hiyo miaka. Kwa hiyo kama mwanzo mama alikuwa anamshawishi aimbe gospel, basi sasa hivi ameamua kuchagua njia yake. Hivyo ndivyo ambavyo party lilikuwa na vibe jamani, warembo kama wote humo ndani, yani ilikuwa ni hatari kweli kweli, yani Stukizi Zombie naye pia alishiriki kwa sababu hao ndo watu wenye party yao bana. Turudi katika ile party ya Alikiba huko. Oh, Paula kafuata nini tena hapa jamani? Hii ilikuwa ni party ya Paula, itakuja peke yake. Alikiba aliweza kuingia kama hivi naye katika party yake huko Element, ambapo yeye alikuwa na hii party. Of course na wao wana promote ngoma yao. Mnajua Alikiba ameimba mapiano na kina Marioo, kwa hiyo inabidi kufanywa promotion kubwa sana. Wao hawajataka kufanyia nyumbani. No, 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 no. Mapati mfululu ilifanyika pale Element na umati ulikuwa ni mkubwa, vibe lilikuwa la kutosha sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kuchagua tu, unataka kwenda kwa King Kiba ama unataka kwenda kwa Diamond Platnumz, inakuwa ni juu yako. Alikiba hizi sio mambo zake kabisa, mambo ya kupati, kutoka, sijui kupiga kelele, kupromote ngoma kwa fujo, ilikuwa sio vitu vyake kabisa. Lakini tunaona sasa hivi vijana wameweza kumshawishi mpaka ameweza kuingia katika hii mambo ya kupromote ngoma kwa kelele kiasi hiko.
Ona, sasa wameanza kumpeleka Alikiba kwenye namna ambavyo Bongo Flava inataka kupromotiwa. Alikiba ya mambo hivi alikuwa anatakaje?
Hata Baba Levo ameweza kuzungumza pia, ameconfirm kwamba Alikiba bwana, hizi mambo zilikuwa sio mambo zake kabisa, lakini this time watoto wadogo wapya wapya Bongo Flava wameweza kumchukua Alikiba kutoka huku kumpeleka kule. So hii battle ya Diamond pamoja na Alikiba inayoendelea inaleta picha mpya katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia Kuna mtu amezungumza kitu baada ya kuona hizi fujo ni nyingi, kuna producer ametoa neno. Ni Master J. Ah, Majani amenikaa kweli. Majani bwana ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, amewaambia kwamba narudia tena vijana. Vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu kweli kweli. Sema msijisahaulishe kwa safari ya international bado sana. Naomba muendelee kukaza zaidi. Asanteni, be creative international. Hatutafika na sounds za watu. Sasa nataka nikueleweshe hapo alichojaribu kukimaanisha Master J. Kumbukeni kwamba hawa jamaa wa kina Diamond, Marioo na Alikiba wamehamia katika mziki wa Amapiano. Na mkumbuke kwamba Amapiano ni mziki ambao unitambulisha South Africa, ni mziki ambao umetokea South. Kwa hiyo Master J anajaribu kuwaambia vijana kwamba wabaki kwenye reli jamani. Bongo Flava ili iweze kwenda kimataifa basi ni lazima ipeperushwe bendera ya Bongo Flava na sio bendera ya Amapiano. Amejaribu kuwakumbusha kidogo kwa sababu yeye ni mwandaaji wa muziki wa zamani na anaelewa haya mambo. Sasa inawezekana kila mmoja ana mtazamo wake. Labda Master J yeye anaangalia brand ya mziki wetu, wakati wasanii wanaangalia ni namna gani wanaweza wakapata magoma ya kupari, magoma yenye vibe, magoma atakayotembea, atakayoenda. Unajua sasa hivi kila mtu anaangalia maslahi. Inawezekana huu mziki wa Bongo Flava ukiwa umejiwekea box, yani wewe uko ndani ya box, unaweza usipate hela, lakini ukijitupa kwenye mapiano unaenda mjini. Sasa kwa nini ukae sehemu ambayo haina hela eti kwa sababu ya kulinda uzalendo? Guys, mimi sina la ziada mpaka hapo, na ningetamani siku moja kuona Alikiba, Diamond Platnumz wanafanya ngoma moja na kuacha hizi bifu, japo wanasema kwamba hizi bifu inawezekana kwa namna moja ama nyingine zinaupeleka mziki mbele, kwa sababu hizi team zinakuwa zinashindana fulani. Sasa wanavyozidi kushindana ndivyo ambavyo nguvu inazidi kuwa kubwa. So guys, tukutane baadaye. Bye bye.